Susan Ngorialema amegubikwa na biwi la simanzi baada ya wanawe wawili kufariki walipokula chakula kilichooza. Watoto wake wengine wawili waliokula chakula hicho wametibiwa, huku wengine wawili wakilazwa katika zahanati ya eneo la Shalpo, kaunti ya Pokot Magharibi. Inaarifiwa kuwa watoto wake walikula maharagwe na kunywa maji machafu na kuwasababishia maafa.
Sina hata nini mahindi. Kuna mbuzi imekuwa kidogo. Haya, ni hiyo tu, niko njaa sana.
Inaarifiwa kuwa chakula walichokula kilitolewa katika kanisa hapo karibu na nyumbani kwao na kunywa maji ya mtoni siku ya Jumamosi. Walifikishwa hospitali Jumanne wiki hii. Hata hivyo, haijulikani kwa yakini kilichowadhuru watoto hao sita.
Wakajaribu kupeleka hospitali, kufika Chepkobe Health Center, watoto wawili wakakufa. Na kuna wazee ambaye hawakukula maharagwe, lakini inasemekana walikunywa maji hapa mtoni ambaye wanachimba chini wanakunywa maji. Hatujui hiyo maji shida ni nini. Wachakula maharagwe, lakini ugonjwa imekuwa ni moja, wote wako kwa District Hospital Chepareria.
Alafu nikakunywa maji, alafu hiyo tumbo ikauma tu.
Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa kutokana na ukosefu wa chakula na maji safi inawalazimu kula na kunywa chochote ambacho wanachopata.
Ya Shelpo sublocation iko na shida ya njaa ya mahindi. Hatuna mahindi kwa store. Kwa hii maboma yote mahindi iliisha. Last year haikuiva. So naona watu wanategemea Chepkobe wananunua.
Hao walipata kunywa maji, na kwa sababu walikaa kwa muda pia wakapata madhara kwa sababu ya maji ile chafu ambayo waliweza kupata kutoka mto, na ndipo tumepoteza watoto wawili ambao ni wasichana.
Kwa sasa madaktari wanafanya uchunguzi kubaini hasa ni nini kilisababisha maafa hayo, huku wakazi wakitoa wito kwa serikali za kaunti na kitaifa kuwapa chakula na maji safi ya kunywa. Doreen Katwai, QTV,